مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wa walimwengu. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii na mitume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pamoja na alize na masahaba wake na Waislamu watayashikamana na sunna za Mtume na wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ambao umeelekea kutuaga, nasi pia tumeelekea kuuaga. Kadiri siku zake zinaondoka, ndivyo na sisi pia siku zetu za kuishi zinapungua. Ni siri ya maisha ya Uislamu. Usiku na mchana, kila unapouona unapita, usifikiri tu umepita bure hivyo, lakini umepita kwa kukupunguza na kwa kukumaliza. Kama alivyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, inna al-layla wan-nahar yakhudhani mink fakhudh minhuma, hakika usiku na mchana hivyo havikuwekwa isipokuwa kukuchukua wewe, kukumaliza. Usiku na mchana Allah ameviumba kwa ajili ya kukumaliza wewe mwanadamu. Kila unapokucha siku, siku imekwisha, na kila jioni inapofika mchana umekwisha. Mzunguko wa hivyo kwa siku na siku na siku, mtoto aliyekuwa mchanga anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, ni kwa sababu ya kuingia usiku na mchana. Usifikirie tu kwamba Mwenyezi Mungu kuumba usiku na mchana ni bure, lakini makusudio ni kutaka sisi maisha yetu yapite, maisha yetu yamalizike. Mtu anazaliwa mpaka miaka 3, 10, 20, mpaka anazeeka, anatoka katika maisha. Kinachopelekea kufika huyo umri wote ni usiku na mchana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, Allah amejalia usiku na mchana ni alama mbili, ni viumbe viwili Allah ameviweka kwa ajili ya kukufanya wewe uishi uendelee na umri wako umalizike. Akatuambia maadamu usiku na mchana vimeandaliwa kwa ajili ya kukumaliza, sasa ukiwa na akili fa'mal fihima, wewe usiache vikakupita, tumia usiku na mchana kwa ajili ya kuvitumia. Ni kweli vinapunguza umri wako, lakini na wewe pia vitumie, vitumie. Kila unapopata muda usiupoteze. Muda uliopotea, ile siku ikapita, mchana ukapita, usiku ukapita, haukufanya chochote, wewe umepata hasara, kwa sababu usiku na mchana vimekuchukulia umri wako, lakini wewe umepuuza kuvitumia. Katika ibada kubwa Mwenyezi Mungu alitujalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na saumu ni ibada ya dua, ibada ya dua, maombi, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ibada kubwa, na katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa uzito katika wakati huyu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na ni ibada ya roho, na saumu ni ibada ya roho. Kwa kuwa ibada zote mbili zimechangia kukutana kwenye roho, ikawa ibada hii ya dua katika mwezi wa Ramadhani ni wakati munasaba kabisa Muislamu kutumia muda huyu kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Usiache muda wa mwezi wa Ramadhani ukakupita pasina kumwomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni katika ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizikurubisha kwake, min akhassil ibadat, katika ibada Allah alizikurubisha kwake sana kwa ajili ya kuwataka watu wamuombe. Anapoeleza ndani ya Qur'ani anamwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah anasema, ilikuwa mwambie Mtume, waambie niko karibu
Usiku na mchana.
Mwisho, waambie niko karibu. Lakini Allah hakusema hivyo, asema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi katika kuniomba, basi mimi niko karibu. Katika kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimfanya kama awe baina yetu na yeye, lakini katika kusikia dua zetu na maombi yetu Allah akamtoa Mtume akajibia mwenyewe, fa inni qarib, mimi niko karibu. Lakini kawaida ilikuwa aseme waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi katika kuniomba, waambie niko karibu. Lakini hilo Mwenyezi Mungu akalitoa, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu. Mwenyewe anajibia. Akaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume atuambie Allah yuko karibu ni kama atakuwa ametuweka mbali na yeye katika suala la dua. Ndio maana akaangusha hiyo nafasi kwamba ajibie mwenyewe kwamba niko karibu. Na hii ni ishara kwamba usikati tamaa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba Allah kwa kila unachohitaji kumuomba. Allah yuko karibu na wewe, yuko karibu na wewe sana, anakusikia utapomlilia na kumuomba, Allah anakusikia. Waislamu, dua Mwenyezi Mungu akasema basi waniitikie katika wakati wa kuomba kwao, waitike wito wangu, waitike yale niliyowaelekeza, kisha waniombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu atawaelekezea mambo yao yatanyooka kwa wao kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, dua imelinganishwa na ibada, imeitwa jina la ibada yote. Ad-du'a mukhul ibada, ndio uzima wa ibada ya mtu. Yule ambaye ataipuuza kumwomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu anamkasirikia, Allah anamkasirikia. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa saumu, saumu ni ibada ya roho, na katika mwezi wa Ramadhani ni fursa ya mtu kuomba dua kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaimi inda fitrihi da'watun la turad, mwenye kuswaumu wakati wake wa kufuturu, kama tulikuwa tumefuturu pale, ni muda wake wa kuomba dua, hairudishwi. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa bonisi ikiwa ameswaumu, wakati wa kufuturu kwake ana bonisi ya dua ambayo hairudi nyuma. Allah anaipeleka moja kwa moja wakati umefuturu. Uislamu, ndio maana tunasema hii ibada ni ibada kubwa sana ambayo tunahitaji katika maisha yetu, inaboresha imani zetu, inaongoza mambo yetu. Allah anatutenga mbali na mitihani kwa ajili ya dua. Allah anatuhifadhi na maradhi kwa ajili ya dua. Allah anatuepusha na shida na dhiki kwa ajili ya dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturahisishia maisha yetu kwa ajili ya dua. Dua, ndugu zangu Waislamu, ni njia ya kukurahisishia kila kitu katika wasila, njia za kumfanya mwanadamu Kumfikia au kuyafikia malengo yake kwa wepesi. Dua ni silaha ya kwanza. Dua silahu lmumin, ni silaha ya kwanza. Ukiwa utatumia kumwomba Mwenyezi Mungu na wewe ni mnyenyekevu na unataraji malipo kwa Allah, hakuna kitu utamlilia Mwenyezi Mungu akose kukupa. Ni sisi tu ndio maana tunapokuwa na mashaka na uwezo wa Allah, tunamuomba Allah dua, tuna mashaka tutakubaliwa. Lakini Mtume anasema udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu dua na nyie mna yakini kwamba mtajibiwa. Wallahi, ukiwa na yakini ya kujibiwa, ukimuomba Allah atakusikia, hata kama kutakuwa shida ya namna gani atakusikia. Ni kipi kitamshinda Allah subhanahu wa ta'ala? Katika hadithu al-Qudsi Allah ametunadia akasema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Enyi waja wangu, laiti mkusanyike nyote binadamu kuanzia wa mwanzo Nabii Adam alayhi salam na mwanadamu wa mwisho, na muwe na viumbe wenzenu majini kuanzia jini wa mwanzo mpaka wa mwisho, alafu muongozane nyote mwende kwenye uwanja, kila mtu aombe shida yake kwa Allah, kila anachokihitaji amuombe Mwenyezi Mungu. Allah anasema nitampa kila muombaji miongoni mwenu anachokihitaji, alafu hamtapunguza hazina yangu isipokuwa ni mfano wa shindano inapowekwa ndani ya bahari ikatolewa, tone inayokuja kwenye shindano ile tone ya maji, hiyo ndiyo sawa na kile kitachopunguka kwenye hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa maji ukiweka kwenye kikombe, ukiweka sindano, ukitoa, hakuna kitu kinapungua. Sasa Allah anasema bahari, unachofya sindano kwenye bahari, ukichomoa ile tone ya maji inayokuja kwenye ncha ya sindano, hiyo ndiyo italingana na vyenye tutapewa binadamu wote kuanzia wakati wa Adam na majini wote kuanzia kwa Jan mpaka jini wa mwisho. Tutapewa kila mtu kile anachokitaka na hapatopunguka kwenye hazina ya Allah kitu chochote. Lakini sasa tunajiuliza, ikiwa hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa hivyo, ikiwa hazina ya Allah haiwezi kupunguzwa na chochote, na atupe usiku na mchana, haiwezi kupunguzwa, lakini mbona tunalia na shida ni kubwa kwenye maisha yetu? Ni kwa kuwa Allah hana vya kutupa? La, sio kwa hivyo. Sio kwa kuwa Allah hana vya kutupa, ni sisi wenyewe labda nafsi zetu hazina yakini kwa Allah kwamba anavyo vya kutupa. Tulivyojikubali na kwamba tunaweza kumaliza mambo yetu sote bila kujali Mwenyezi Mungu, kila mtu akatumia nguvu zake na ujanja wake na busara yake, Allah anatuacha tutegemee nguvu zetu. Man tawakkala ila shay wukila ilayhi. Anapo mtu kuanza kutegemea kitu fulani, hicho hicho ulichotegemea Allah anakuachia. Kama mimi wallahi kale kaduka kangu naona ndio kila kitu. Yaani maisha yake ametegemea kwenye lile duka, kwamba yaani maisha bila lile duka hana uhai. Allah anakuacha hicho ulichotegemea ndio kikumalizie shida zako. Na ni kipi? Hakuna chochote kile uko nacho duniani, hata ukiwa na remorke 10 ukaweka mategemeo yako kwenye hizo gari, isipokuwa shida ya maisha itakuja kwako tu, kwa sababu unategemea kisichokuwa na uwezo wa kukumalizia shida. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndugu zangu, maisha ya masahaba, ukitaka kuona siri ya kumwomba Allah, rudia kwenye maisha ya masahaba. Jullu hayati sahabati kanat yaumiyat, Maisha ya maswahaba wengi zama za Mtume walikuwa ni wajournalier, yani wanayepata yani matumizi yao kwa siku kwa siku, hawana stock, hawana akiba. Maisha ya maswahaba wengi walitegemea kupata siku kwa siku. Yani akiamka asubuhi anakwenda njiani, ndo anaelea anatafuta kile ambacho Allah atampa. Akimruzuku jioni ndo analeta nyumbani wanakula. Habari ya kesho itakuwa atapoamka kesho. Maswahaba wengi waliishi hivyo, maisha yao ni kutegemea siku kwa siku. Lakini kwa sababu walikuwa na yakini kwa Allah, roho zao zimeambatana na Mola wao, hawana wasiwasi. Akiamka tu anajua riziki yake kwa Allah ipo. Allah amesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, haipo, hakuna kiumbe chochote kinatembea kwenye ardhi ya Allah ila riziki yake iko kwa Allah. Kwa hivyo akiamka anajua maadama Allah ameahidi riziki yangu nitapata, hivyo hana wasiwasi. Kwa maana hiyo maisha yao yalikuwa ni kupata kwa siku kwa siku, lakini ona walivyopigania dini ya Allah, ona walivyopigania Uislamu, ona walivyoimarisha nguvu ya Uislamu, na hali hawakuwa na maisha kama tulivyokuwa leo. Mambo yamebadilika. Leo kuna mtu anaeneza maamezi ya Ramadhani pale tulipoanza siku ile ya mwanzo tu, akaenda dukani ananunua kila kitu kwa mwezi mzima, stoki inaingia ndani kule, hataulizwa kitu chochote, yeye ni msikitini anaikaa. Maana yake ameshapata rasio ya mwezi mzima ameweka ndani. Lakini njoo uone wasiwasi yake huyo mtu, wasiwasi kubwa sana ya kwenye maisha, na ni hali ana dhamana kwamba chakula ya mwezi mzima anayo, lakini wasiwasi kwenye maisha yake, dhiki na shida. Kwa nini? Kwa sababu anachokitegemea, anaitegemea nguvu isiyodumu. Waislamu, anategemea uwezo wenye kukatika, hamtegemei Allah. Anategemea kazi yake, anategemea mipango yake. Pakitokea hitilafu yoyote anaanza kufanya mahesabu, nitaomba hivi, nitaharibikiwa na hiki, anaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu ametegemea kile kisichodumu. Hapo ndio inaleta matatizo, na tutapokuja kuomba dua na mategemeo yetu ni hayo kinyume na Allah, dua zetu zinakwama. Tunaona kwamba pamekuwa uzito, hali inakuwa ngumu. Kumbe Waislamu, dua yatakiwa mtu awe na yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una uhakika kwa Allah ya kwamba unapomuomba Allah, wewe umemuomba aliyekuwepo, haukuomba kiziwi wala asiyekuwepo. Umemuomba Allah mwenye uwezo, mwenye mamlaka, ambaye anakasirika kama haukumuomba. Man lam yad'u Allah yaghdab alayhi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu kama haukumuomba Mwenyezi Mungu anakukasirikia. Leo tukimpata mtu tajiri, ukimuomba leo na kesho, siku ya tatu, wiki moja, anaanza kukukwepa kwa sababu unamtia uzito. Lakini Mwenyezi Mungu anakuomba wewe ndio umuombe, na kama ukikataa kumuomba anakukasirikia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala vya kutoa anavyo, na hata kama akitupa vyote ambavyo tunahitajia hatupunguzi kitu kwenye hazina yake. Kwa hivyo hikma ya kwanza ya sisi kupata uzito kwenye maisha, pamoja na kuwa tunaomba na nini, ni hiyo yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndogo sana. Yakini kwa daraja ya chini sana. Tupandishe connection ya yakini kwa Mwenyezi Mungu. Mtu awe na yakini kwamba maadama yuko hai riziki yake hawezi kuikosa. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, mtu hawezi kufa kamwe mpaka riziki aliyoandikiwa na Allah duniani iishe. Asikudanganye mtu kwamba nitakufungia riziki wewe, haiwezekani. Atafunga kazi, Allah atakupa kwa njia nyingine. Riziki hana uwezo mtu kufunga. Hawezi kufa mtu kwamba amefariki dunia kabla riziki yake haijamalizika aliyoandikiwa na Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo Tutapokuwa na yakini kubwa kama hiyo kwa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa